Hili jeje.
Hii sio jezi ya mpira hii.
Hili jeje.
Umeona? Hii jezi ina kifungo. Jezi.
Tumepata jezi ya Azam bado ya Tabora. Bado ya Tabora. Tumepata jezi ya Azam.
Unasema umepata
Tumepata jezi ya Azam bado ya Tabora.
bado ya Tabora.
Tabora ipo ndani.
Bwana, hawa ni mashabiki wa Simba Sports Club ambao nao wamekuja hapa kwenye jengo la Yanga, wamekuja kuangalia jezi za wenzao. Wao jezi zao tayari zimetoka mapema sana. Jamaa anasema wamekuja kufanya unafiki. Sina uhakika na hilo, lakini William mwenyewe atatutanabaisha na hilo. William, jezi za Yanga zimetoka leo na mara ya kwanza, kwa sababu zimetoka jezi tatu mathalan, ulivyoziona labda kidogo at least Sheria Ngolo jitahidi, ni jezi rangi ipi labda?
Ile rangi ya kijani ile kidogo, ile Sheria Ngowi naona amejitahidi kwenye ubunifu wake, lakini kitu ambacho amebugi, jezi ya mpira waga inaga vifungo, ameweka kifungo na kuna kanembo hapa amekaweka hapa, pengine labda hatujui, pengine jezi hizi na wanazozivaa wachezaji ni tofauti, lakini hii jezi ya mpira hii ndo hata ambaye anaivaa Mohamed Hussein, anaivaa Ngoma pale.
Ndio.
Kwa hiyo ni jezi za mpira, kwa sababu ukiangalia jezi hii hapa hata matilio yake umeona mbunifu ameweka matobo madogo madogo kwa ajili ya kupitisha oxygen. Hapa niko nimesimama juani, lakini najisikia baridi kweli kweli. Yaani hapa nilipo kwa sababu hewa inapita, najisikia kama sijavaa kitu chochote. Hicho ndo mbunifu wetu ambacho amefanikiwa. Pia jezi ameiweka mistari mistari ambayo barabara ya kunyoka inaonyesha moja kwa moja barabara ya shirikisho ni barabara imenyoka kwenda kuchukua kombe la shirikisho kwenda hatua ya fainali moja kwa moja kwa jezi hii hapa.
Ndio. Kwa hiyo ina tafsiri hivyo kwamba moja kwa moja.
Pia jezi ya blue nao ina maana nyingine. Jezi ya blue mbunifu wetu hii ameiweka kwa ajili ya ukorofi, kuwachokoza ndugu zetu na watani zetu wa Yanga. Ukiangalia jezi ya blue ni kama bahari, yani rangi ya maji bahari.
Ndio.
Kwa hiyo jezi hii hapa, ukiangalia jezi hii na jezi ya Man City, unaona kabisa jezi hii utofauti wake ni kwa sababu haikuzinduliwa kwenye bara la Ulaya.
Ndio. Ndio. No, ni the same na ya Man City.
Imezinduliwa kwenye yani kila kitu.
Ndio.
Mbunifu ameweka rangi hii hapa ya blue bahari ni kutokana na kuwauzi Yanga, kutokana na hilo korongo kupitisha maji bahari kuja kujaza eneo hili la Jangwani. Jezi hapa mbunifu ametengeneza kwa ajili ya ukorofi, mambo ya utani wa jadi.
Ndio. Ndio.
Ukija kwenye jezi nyeupe ambayo ni jezi nambari 2 pia mbunifu kuna kitu ambacho amekiongeza. Kwanza ni jezi ambayo imetumia kitambaa ambacho kinaitwa cotton.
William umechukua zote kumbe.
Baba, full package hii hapa ya mchepuko wangu nimechukua 4.
Ndio.
1 2 3 4, hii nimevaa.
Na inauzwa bei gani bei gani pa?
Pale 40 45, pale ni 45 45 kutokana na hadhi yetu ya uchu.
Maki hapa nimesikia 50 net. Okay, sawa. Ndio. Sawa.
Kwanza kama kawaida beji yake hapa, mbunifu kwenye hii hapa ni tofauti na ile ya ligi. Ameongeza ongeza mistari mingi, alafu kuna kitu hichi hapa amekiweka.
Ndio.
Yaani hii lebo yake haijafika mwisho, amekata hapa, ameacha, ameweka hapa.
Sawa. Ndio.
Hii jezi upande wa nyuma haina kitu chochote.
Ndio.
Hapa ndo unaweza ukaandika jina lako la mchezaji. Kwa hiyo jezi hizi na za wachezaji ni sawa kabisa.
Okay, sawa.
Jezi hii hapa.
Sawa sawa.
Jezi hii hata fundi gereji anaivaa. Kitambaa chake hata kichafuke vipi, ukienda ukifua povu moja, jezi inarudi vile vile.
Ndio. Ndio. Ndio.
Pia ameongeza ongeza hivyo. Hizo ndo jezi za mnyama Simba kwa siku ya leo.
Lakini William umekuja hapa, jua linawaka, jua kali, na tumeona watu ni wengi kweli kweli ambao wapo maeneo haya. Hili unalionaje labda wana Yanga wakiwa wameitikia huu wito wa kuja kununua jezi zao?
Siku zote mashabiki ni waumini. Tulianza saa 4 kule kwa Simba, pia watu walijaa. Ukishakuwa shabiki kwanza wewe ni muumini nambari 1 wa klabu. Unaponunua jezi unaisapoti klabu yako, ndio kesho na kesho kutwa unataka mchezaji mkubwa aje achezee kwenye klabu chako. Wewe huwezi kwenda kupeleka hela. Unaponunua jezi kuna 50 au 200 inaenda pale kuongezea mshahara wa Aziz Ki, kuongezea mshahara wa Max Nzengeli na wachezaji wengine wote. Kwa hiyo unaponunua jezi original unaenda kusaidia kununua. Kwa hiyo unaponunua jezi, kwa mfano mimi nilivyonunua hii, nimechangia mshahara wa Awa kulipo kwenye mwezi unaofuata, sababu hiyo hela itaenda itazunguka, lakini baadaye itakuja kwenye nini. Kwa hiyo mashabiki ni kama waumini wa klabu, wajue namna gani ya kununua jezi original, kwamba wanachangia mapato ya klabu yao. Kwa hiyo mimi nilikuja hapa, nimekuja kumchukulia ndugu yangu wa damu jezi pia, lakini
Ndio.